Ni sehemu ya burudani ya nyimbo za Injili zilizotolewa na kwaya ya Kanisa Anglikana Tanzania Parishi ya Nguji kata ya Michese jijini Dodoma kwenye ibada ya Jumapili ya Aprili 26, 2026, ambapo baada ya hapo Mchungaji Beatrice Jeremia anayetumika katika dinari ya Mkonze Parishi ya Nguji Michese jijini humo akihubiri amesema.
Kama ni maombi tutapiga simu, mtumishi niombee, ninajaribu. Mchungaji niombee, mimi napitia changamoto, mpaka unashindwa kuongea kweli, unatetemeka, unalia kweli kwa sababu ya shida unayoipitia. Lakini baada ya kuvushwa umerudi hata kushukuru, umerudi hata kumwambia Mungu asante uliyenivusha kwenye lile janga. Wengi tukiwa na shida ndio tunamkumbuka Mungu. Shida zikiisha tunamsahau nani? Wakati unalia unatamani Mungu akupe mtaji, Mungu akakupa mtaji, lakini ule mtaji alipokupa ikawa ni chanzo cha kusahau baraka zote alizokupa. Ndio maana sasa hivi unakuta mtu anadili na biashara zake na hana habari tena na kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kashapata nini? Mtaji. Sasa Mungu anatoa angalizo, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Yaani ukuja mpaka ukubeyuka. Yaani ukishamaliza kula haukumbuki kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu umenipa riziki, nimekula na nimeshiba, lakini mbariki hata na yule ambaye hajapata riziki. Kesho Mungu mpe neema na yeye ya kupata nini? Huwa tunafanya hivi? Huwa tunafanya hivyo? Hodudu mwaje mwegutia mwabeyuka yunje agonane tala magumwe. Ndo hapo chanzo cha kusahau kinaanziaga hapo. Si umeshashiba? Si umeshashiba? Hivi ushawahi kumsaidia mtu, yani kaja ana shida kweli kweli, akakwambia nikopeshe shilingi 10,000. Baada ya siku 3 tunakurudishia. Halafu imefika siku 3 amwambia, sasa mpendo ulisema na 10,000 chako unanisumbua. Shida si imefanyaje? Amesahau wakati analia machozi, anasema nisaidie shilingi 10,000, lakini alipotatua shida yake hiyo 10,000 tena sinaanza tena kupigana mashati, Mpaka mnaanza kutoleana na maneno machafu, Hadi mnaanza kutoleana maneno mabaya, alafu na ni Wakristo. Nitasunimanyire, Yaani 10,000 mwana uimanyire ngasola hai. Alafu na yeye alivyo hana kumbukumbu naye akunota ule ya kukufyulila. Eti mkate nako ni 10,000 chako no kupela. Ni 10,000 hono chidodo na ule ukazalomba kwako. Tunapopita kwenye shida huwa tunakuwa wanyenyekevu kweli. Mulungu bwenate na nenenye, we Mulungu na nene nangaje, we Mulungu wa yangu watenganye ngali nenenye. Nye Mulungu aya kupela vitofali watenga. Yakupela nema wenjira, yakupela wanota no mlango. Wasaka pia ne chinyumba, wanza kuinjira na wewe ukilanjira malumalu. Tunasahau kule Mungu alikofanyaje? Alikotoa.
Mchungaji huyo mwenye karama ya uimbaji akatoa maelekezo haya.
Mimi nisingeweza. Kumbuka kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu. Kumbuka safari yako yote ya maisha. Halafu mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakushukuru. Kumbukumbu njema. Kisha mshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo anaachilia. Baraka za afya, baraka za mali, baraka za familia, baraka za zawadi mbalimbali ambazo Mungu anakupa, baraka ya ulinzi. Usije ukamsahau Mungu wako. Anasema angalia ng'ombe wako atakapoongezeka, kondoo wako na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Maana yake kwenye biashara utakapoongezeka, uzao wako utakapoongezeka, maana yake kila kitu, afya yako itakapoongezeka kwa kuimarika, usije ukamsahau Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.